Asi bwana, kunaona eh? Ukiavya Tanzania bara, basi Zanzibar nzima waongoza kwa maji matamu.
Kwanza vipi minazi?
Kuhusu vipi?
Nya nani?
Ah. Hii bwana minazi hii ya MAMDOGO MBIOZO.
MAMDOGO MBIOZO. Ah, basi kaya MAMDOGO MBIOZO ya kupukuchua tu tukala madafu. Menki zani nyo Ibrahim Kitungu.
Hii ya MAMDOGO MBIOZO, huyu MAMDOGO MBIOZO huyu alikuwa na mumewe mjomba Mbiozo. Unanifahamu?
Aha.
Ehe, mjomba kwa Mandogo. Ehe. Sasa huyu mjomba Mbiozo yeye akaiaga dunia. Sasa kwa bahati mbaya haipata kuzaa naye huyu. Ndio MAMDOGO MBIOZO akarisihi zimali. Na si minazi pekee tu. Waona kote ama maeneo yeye, ama shamba. Waona kule juu kule. Kule mpaka ule kule kuna yale machotara yao Hasani Bamba yale. Kuna fahamu? Na hii shamba hii kanazi mama yake makunde kampanda hizi kunde. Bwana sasa fanya.
Hivyo.
Maana una maji matamu kweli kweli huu.
Hivyo atuwe tulia. Kaya pukuchue.
Ukuchua. Maji matamu sana. Asema halali kwangu haishindi. Mwari nkongwe jamani haringi. Haya, ba Mwinyi kashakuwa kikongwe alala nayo mapindi.
Kwa viji mbona we? Kumkaka ule kana bikidude.
Ah, mambo tu hayo wajua wazee wakumbukwe yake. Nani mame. Yake mtu wa kula madafu haya hasa julikana.
Nani?
Ah, Musa Banyongo. Mimi ndo la madafu haya.
Sabanyongo wana meno kulia madafu haya.
Ah. Madafu yamo muda ya upapi kwenda. Chukua. Mande.
Asali.
Kuiona? Hebu ngoja. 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 Nione raha.
Murua.
Maji ya mfanya gesi utasema soda za nani? Yule Saidi Negiro.
Lakini walande na koya ta ujejisuaki.
Sasa wajua kule naitwa maharage na nani sahau. Nakumbuka sasa.
Ah, nawe.
Basi sijui mwenzangu hali gani huko. Maana nilipomuona tu najua kwa ule hajazoea mambo haya. Kwa sababu wezi wataka elimu kubwa kweli kweli. Ustadi wa hali ya juu. Kama huna elimu huwezi bapo.
Wakaniua mtoto wa fikosi.
Haya. Kumpata nini?
Kanibe makangata.
Sasa sikiliza. Ukisikia MAMDOGO MBIOZO ndiye yule. Yule ndiye mwenye mashamba yale yote, ile minazi. Lawa mpaka na kule, mpaka na kwa Hasani Bamba kule kuna koma chotara kule si kwako. Lakini yote yale maeneo yake. Yule kwanza si jina le hilo. Ah. Yule aitwa Bi Kidecha.
Bikijecha. Ah.
Yaani ukisikia hiyo MAMDOGO MBIOZO na maanisha kwamba akitokea tu uwe nazo mbio nyingi kweli kweli. Sasa wewe niona mimi nilivyokwenda pale ya motorbike.
Basi uliponambia nyama ndogo mbiozo. Mkiziani nyama ndogo yo.
Aka! Nesi na mandogo yetu mbiozo.
Utaniumizisha.
Huyo! Ngoja ndefu yangu.